Rais William Ruto amemjibu kinara wa Azimio Raila Odinga akisema hakuna mazungumzo yatakayofanywa nje ya bunge kama anavyopendekeza wanaazimio walipokutana huko Stony Athi, kaunti ya Machakos. Rais amesema haya katika ziara yake kaunti za Nyandarua na Nakuru. Bridget Ngana na taarifa hiyo.
Mheshimiwa Murkomen, wewe uko hapa.
Rais William Ruto amekariri msimamo wake kuwa majadiliano kati ya serikali yake na mrengo wa Azimio sharti yafuate mkondo wa bunge kama ilivyoafikiwa Jumapili iliyopita na kusitisha maandamano ya wanaazimio kuipinga serikali.
Ile mtu tu nilimwambia wacha kuharibu mali ya wananchi, wacha kupiganisha watu, wacha kuleta vita na fujo. Wewe wacha hiyo story. Kama unahitaji mazungumzo, peleka mazungumzo kule bunge, na hiyo saba yako unasema inataka ifunguliwe, peleka kule bunge.
Kulingana na rais, bunge lina mamlaka ya kufanya mabadiliko ya kisheria na hivyo hatokubali katu.
So tunamwambia mzee wa kitendawili, handshake hakuna, cooperation hakuna, ingine inaitwa nusu mkate hakuna.
Mareke njamba ĩno ĩrute wĩra, mareke tũrute wĩra, mathiĩ kũu mbunge marie, merane ũrĩa makwĩrana, okorwo nĩ arũme tũcemanie 27.
Kulingana na rais, anasema wanaazimio wanawapotosha Wakenya.
Wawache kutusumbua. Kama wanataka kujipanga, ni wapatie advice, wajipange 2027, na wasipojipanga hata agent watakosa. Shauri yao.
Rais Ruto alikuwa katika ziara za kuzindua miradi ya serikali katika kaunti za Nyandarua na Nakuru. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Machinery.